Tusemi hivyo. Mama Samia, Mama Samia. Sawa, tusikilizane, si ndio eh? Kwa majina naitwa Mary Emmanuel Materu, ni mkurugenzi wa Samia Princess. Ni kikundi cha wadada ama kikundi cha wadada ambacho kinahamasisha maendeleo ya taifa letu kwa wasichana kama nyinyi na wakina mama pia. Kwa hiyo tumeguswa kufika hapa leo kwa ajili ya kugawa taulo za kike kuzuia utoro shuleni. Taifa wii wa. Lakini kabla ya yote natambua kwamba hapa kuna watu wana umri wa miaka 18 na kuendelea. Uongo kweli? Kwa hiyo msisitizo wetu tumekuja kuwaambia zoezi la kujiandikisha kupiga kura ni la muhimu na haki yenu ya msingi kuchagua kiongozi bora wa taifa lenu. Uongo kweli? Sisi kama Samia Princess tumekuja hapa na taulo za kike kwa ajili ya kuzuia utoro shuleni, lakini kuwafahamisha na kuwasisitiza umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu kwa ajili ya kupiga kura uchaguzi mkuu wa 2025. Tunajua jamani, changamoto nyingi za wadada, tukitokewa na hali fulani shuleni tunakuwa hatuko comfortable, tunakuwa hatujiamini, lakini sisi Samia Princess leo tumekuja kukwambia hali ile ikitokea, unaenda shuleni kama kawaida, unafanya masomo yako kama kawaida kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Samia wii, Mama Samia, Samia Princess tena na tena.
Somi, mambo zenu? Mmependeza jamani. Kwa jina naitwa Maua Mrisho Kisiwa. Mimi ni mwenyekiti wa Samia Princess. Nimefurahi sana leo kuonana na nyinyi watoto wazuri, wasomi, vijana. Sasa nilikuwa nataka niwaambie kwamba nyinyi wote mmefikisha miaka 18. Wengine hamjafikisha miaka 18. Kama alivyoongea mkurugenzi wetu, kupiga kura ni haki ya kila mtu. Kwa wale ambao hamjafikisha miaka 18 jamani, lakini nyie ni wasomi, tunawaagiza. Kuna jamii mnazoishi nazo, mkaongee nao. Mwambie baba, mama, shangazi, anti, dada, kaka. Kupiga kura ni muhimu. Wasiache kupiga kura, wasiache kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo kwenye jamii yenu. Sawa? Mimi nawatuma tu kwa leo. Nawapenda.
Oe! Mama Samia, Samia Princess, tena na tena na tena. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Fatuma Bakari Singano. Ni katibu wa Samia Princess. Tuko hapa kwa mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, wadogo zangu, mnajua huu ndio mwaka wenu wa mwisho kwa elimu ya sekondari ya O level, ni form 4. Mnatarajia kufanya mtihani wa taifa. Tumekuja hapa kuwasisitiza na kuwahimiza msifanye makosa. Katika serikali yetu hii wanawake tunaaminiwa sana sana sana, na mmeona majibu yalotoka ya mwaka huu, ya mwaka jana form 4 alomaliza. Wanawake mmefanya vizuri, na nyie msifanye makosa, mjitahidi kwenye masomo yenu, mfanye vizuri, muweze kufikia nini? Malengo. Ehe. Katika taifa la sasa hivi mmeona Tanzania tunaongozwa na rais mwanamke. Kwa hiyo basi hata wewe ukizidisha juhudi, kesho unaweza ukawa mbunge, ukawa rais, ukawa naibu spika, ukawa nani? Spika. Ushafahamu? Yote yanawezekana kupitia mwanamke. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kuzidisha juhudi katika nini? Masomo. Kila kitu kipo, vitu vizuri vipo, kila siku zinavyozidi vizuri vinazidi. Kwa hiyo achaneni na tamaa, msirubuniwe, mkazane kwenye nini? Hilo la kwanza. La pili, tumekuja kuwashika mikono, hatuna wakubwa. Sisi wote mnavyotuona hapa ni wajasiriamali wadogo wadogo, tumejiajiri.
Umefahamu? Ila tukasema kwa nini tusiende Taifa Sekondari katika shule ambayo ipo kwenye kata yetu ya Miburani. Tumekuja na kidogo, tumekuja na taulo za kike. Ukiona umeshikwa na ile hali ukiwa shuleni, usiseme kwamba mimi narudi wapi? Nyumbani. Na naamini hapa kuna pharmacy ya shule, maabara. Kuna mwalimu wa kike wa mambo hayo. Muombe mwalimu, atakupa, utajihifadhi na utaendelea na nini? Utolo tena nini? Vile vile jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ni kuhusu huu mwaka wa uchaguzi 2025. Tunaenda tena kumrudisha mama yetu Samia Hassan Suluhu kwenye kiti chake cha urais. Tusifanye makosa, twende. Nadhani kuna watu ambao hawajafikisha miaka 18, ila mpaka ikifika Oktoba atakuwa amefika miaka 10 na ngapi? Na 8. Ni haki yako kwenda kujiandikisha ili uweze kunini? Kupiga kura. Msifanye makosa. Ikifika siku ya daftari la kujiandikisha, mwende mkajiandikisha muweze kunini? Kupiga kura. Mama Samia, Mama Samia, mitano tena. Sisi hatuna mengi ya kusema, ila naomba nitoe utambulisho kwa vile mimi
Amjambo. Maraba. Kwa majina naitwa Madamu Hafsa, ni mwalimu wa afya za wanafunzi, pia ni mwalimu wa malezi. Hapa tunashukuru kwa ujio wenu. Tunawashukuru sana kwa sababu mmetupiga tafu pakubwa. Hawa watoto wanaathirika, sasa wamepata stara. Hatuna cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki. Tupo tayari kuungana na nyie kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia. Najua hii nguvu yake ndio imefanya tupo hapa. Asanteni.
Mchana. Napenda kuwashukuru Samia Princess. Za mchana. Kwa majina naitwa Moza Muhammad Kazad. Napenda kuwashukuru Samia Princess kwa zawadi hii walotuletea Taifa Secondary School, maana kwa wasichana tunadhalilika sana wakati wa kipindi chetu cha hedhi. Kwa hiyo Samia Princess tunawashukuru sana kwa zawadi hii. Asanteni sana. Mitano tena. Mama Samia. Mitano tena. Samia Princess. Tena na tena na tena. Asanteni sana.
Let it go.